Is my prayer tonight. It is my prayer. It's very interesting. Very much interesting. Very much interesting tonight. It's not a normal night. Something is happening. The Lord is visiting us tonight. Kuna mtu usiku wa leo, dhabihu ya moyo wake imekubalika. Ikikubalika, watu na wadada, wakati dhabihu ya Kaini ya Abel ilikubalika, mbingu ilimfungukia. Ninaomba tu leo kusiwe mtu ataachwa nyuma. Just believe. Mungu aliniambia. Mungu ameniambia niwaambie tu amini leo. I didn't know it would go this way. But Mungu aliniambia niwaambie tu amini. Amini tu leo. Amini leo. Tuamini leo. Muamini Mungu tu. Hata kama ulikuwa karibu ufe moyo. You are about to give up. Don't give up. Nobody remembered Mordecai until one night. A night like this one. A night like this one. When the king hakulala. Kwa sababu kulikuwa na mtu amepangiwa mabaya. Naweza kuwa aibu yako imefika kwa mlango. Inaweza kuwa uchungu wako ni mwingi sana. Lakini amini ya kwamba your sacrifice, Mungu atakumbuka usiku wa leo. Itafika tu mbele za Bwana. Si kwa sababu sisi ni wazuri, but because of the mercies of God. Angalie tu dhabihu za mioyo yetu. Oh God, Father, I bless you tonight. Nataka tuweke tu scripture hii. Tutaendelea tu pole pole. Tutamaliza tu saa hizi. Scripture hizi. Ecclesiastes chapter number 11 verse 5. Siondoke tu katika uwepo wa Bwana. Nikupatie hili neno Mungu amenipatia. Ecclesiastes 11 verse 5. Let's read this one. Look at verse 4. Tuanze verse 4.
He who observes the wind will not sow, and he who regards the clouds will not plant. Yule ambaye anaangalia upepo hawezi kupanda. Sacrifice ya moyo wako. You don't look at the way the wind is moving. You don't look at the wind. Na hivyo ndivyo Mungu aliniambia niwaambie. Mungu akikuja kutubariki, sijui njia gani atakayoitumia, lakini tusiangalie. We continue doing good. Whoever watch the wind will not plant. Yeyote ambaye anaangalia aone pengine hapa tumeimba ama tumefanya. Yeyote anaangalia vitu zile zina move, hatapanda. Yeyote ataangalia pastor, adespise vile tunafanya, angalia mkesha kama wale, aone ya kwamba ukujagi watu wengi. Mwingine anaangalia tu, ana assume mkesha wale, hawezi kupanda, cannot plant anything. Ambaye anaangalia mawingu, unajua mawingu yakikuja, kuna mtu anajua ya kwamba atapanda. Anayeangalia mawingu hawezi kuvuna, sababu hakupanda. Unaweza angalia ukuta hapa, pengine vile ungetamani kuona, kosa chochote, kosa chochote. Patiane tu mfano mzuri, na hii nimeisikia tu ni kuna watu, mtu anaweza kukuja kwa chache kama hii, ama wale wasichana wako huku, the ladies are here, are not married, waangalie waone ya kwamba hakuna vijana, na wa hiyo jambo watupilie na waone ya kwamba hakuna. Lakini yote anayeangalia, anaangalia Mungu anaendelea kutoa dhabihu yake. Praise the name of the Lord. Huyo mtu usiangalie mawingu, usiangalie vijana ambao wako hapa, muangalie Mungu na upande kwa wakati ulio sawa. Mstari wa 5 unasema nini? As you do not know the path of the wind or how the body is formed in the mother's womb, so you cannot understand the work of God, the maker of everything. Praise the name of the Lord. Watu na wadada, kama hujui njia ya upepo, achana na hizi vitu za kukusumbua. Tunaelewana? Kama huwezi kujua windi ile njia inapitaga, hivyo ndivyo huwezi kujua Mungu vile anapitaga. Bwana asifiwe sana. Haujuagi vile Mungu anapitaga. So wacha kuangalia vile watu, unaangalia fulani, unaangalia yule, unaangalia hii, unaangalia hii biashara, unaangalia huyu. Wacha kuangalia hivyo. Bwana asifiwe sana. Wewe muangalie Mungu na utoe dhabihu ya moyo wako, uamini Mungu peke yake. Uamini Mungu. Watu wengine wataacha kazi za Mungu kwa sababu pengine kuna biashara, kwa sababu pengine unaona hakuna faida. Wengine badala waombe wameomba, wanaona ni kama maombi haifasikiki. Wengine tunakuja kesha leo, tunakaa mwezi, unakuja uangalie kama kuna unaenda, unapotelea muda. You are looking at the path of the wheat. Unatafuta njia za baraka.
When you look at the path of the wind, if you cannot understand, as you do not know the path of the wind. Na kama vile how the body inasema how the child or the child anagrow katika tumbo ya mama yake, anakuwa formed. Hakuna mtu anajua hii kitu. Kama vile hii vitu haijulikanaki. That is how hauwezi kuunderstand kazi ya Mungu. Na warudia tena wandugu na wadada. Na warudia tena. Kama vile mama hajuagi hata yeye mwenyewe vile mtoto anagrow katika tumbo yake, anakuwa formed, roho inakuwa formed, kidneys zinakuwa formed, mieno unakuta ya kwamba system ya miguu inakuwa hivyo hivyo, system hiyo ina grow. Hii mikono, kila kitu kina grow, na hakuna mtu anawekaga, hata yeye mwenyewe hajuagi amebeba nini. Hivyo hivyo ndivyo hauwezi kujua kazi za Mungu. Hata saa hizi hakuna mtu anajua kazi ambayo inafanyika. Hakuna mtu anajua. Tumekuja tu maombi. Tumekuja hapa mwaka mzima unaenda kuishi. Lakini hakuna mtu anajua kile kinaendelea. Umefanya kazi ya Mungu, umejitoa. Hakuna mtu ana appreciate. No one knows what goes on. Mordekai alikaa kwa mlango akiangalia mfalme asifanyiwe vibaya. Biblia inasema ya kwamba alipookoa mfalme hakuna mtu alimuokoa. Aliendelea kukaa kwa mlango. Hakuna kitu kiliendelea. Pengine alifikiria jioni hiyo ataitwa na mfalme. Lakini mwaka ukaenda. Mwaka mwingine ukaenda. Mwaka mwingine ukaenda. Siku ile alipangiwa mabaya, ndiyo Jehova naye alikuja. Hakuna mtu anajuaga, sababu Mungu aliona siku ya ubaya itakuja. Aliona hiyo siku ikikuja, akatengeneza kabla haujafika. Aliona siku ya hatari ikikuja, akaweka hiyo mambo hapo mbele. Alijua siku yako ya kukuinua iko karibu, lakini hana njia, akatengeneza kwanza. Akakuita uombe. Akakuita uombe. Pengine utamaliza hata next year 2026 na kuna kitu kinafanyika. Pengine utamaliza hata miezi ingine 2-3, hakuna kitu kinafanyika. Lakini hakuna mtu aelewaye vile Mungu anafanyaga kazi. Hakuna mtu anayeelewa vile Mungu anafanya kazi. Bwana kile amefanya, ametuita. Ametuita tutoe dhabihu. Mwathani atuitĩte turute igongona ritũ. Tuende tu mbele za Mungu tutoe dhabihu. Wacha kuangalia kile kinaendelea. Wengine wamekusengenya, wengine wameongea vibaya, wengine wameona ni kama wewe ni mjinga. Lakini Mungu anajua vile anafanyaga mambo yake. Hakuna mtu aelewago. No one can understand this. And I say again, no one understands. I say again, no one understands what is happening. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu anaelewa kile kinaendelea. Hata katika mji huu hakuna mtu anaelewa kile kinaendelea. Hata mimi mwenyewe sielewi kile kinaendelea. Lakini Jehova anajua kile kinaendelea. Aliyetuita tukuje tutoe dhabihu ya kuomba. Sisi tutaendelea kuomba. Sisi tutaendelea kusukumana na maombi. Tutaendelea kutoa dhabihu. Na ninajua siku moja tutaweza kushuhudia matendo yake. Siku moja tutatolewa katika aibu hii. Siku moja kutajaa watu mpaka kule nyuma. Siku moja watu watakimbia wakikuja mikesha, kwa sababu kuna watu waliomba mahali. Hakuna mtu ajuae. Hata mnaweza omba hata mwaka mwingine. Ninaomba msichoke katika jina la Yesu. Ninaomba mtoe dhabihu, tuendelee kutoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Ni kama hali wiki hii nikaona mambo yanafanya moyo wangu tuende chini. When you are being despised, when people see it's like you have not done anything. Hakuna uchungu kama huu.
Bwana alinitia moyo akaniambia, continue doing it. Continue doing it. Endelea. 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 The maker, he makes all. The maker of all what? The maker of what? Ukisahau tu usisahau na hii. He is the maker of all things. He makes a way where seems no way. Through Jesus, he multiplied the bread. He supplied food for 5,000 people. So God can feed you. Aliambia Petro, chukua hii, enda mtoni utege samaki, ulete tulipe Kaisari. Deni zako Mungu anaweza kuzilipa. Goliathi hakuuliwa na mabunduki. Goliathi hakuuliwa na mikuki. Aliuliwa na jiwe tu la kawaida. Joseph hakuinuliwa kwa sababu alikuwa na kisomo kiki. Aliinuliwa kwa sababu ya kutafsiri ndoto. The way of God. Brethren, Joseph anatolewa kwao, anateseka kwa sababu he was a dreamer. No one understand what will happen tomorrow. Hata Joseph akiwa jela hakuwa anaelewa kile kinaendelea. Hakuna mtu alielewa. Sijui kama mnanishika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hakuna Mungu anajua kwa nini ulikuja CFF. Kwa hivyo acha haraka. Hakuna mtu alijua kwa nini Mungu alikubali tuanze mikesha ya Monday. Na hii si kawaida. Hata unaambia mtu unakuja kesha, kwa elewi hii kitu inawachanganya. Na hata mimi mwenyewe inanichanganya. Unajua mimi sijaizoea hata kesha ya kuja Monday. Unajua hiyo ndio kitu kimoja. Ninaombaga neema ya kukuja. Kama leo nimefika tu saa almost 12 nimefika kwa. Naambia Mungu tie miguu yangu nguvu. I've driven for more than 8 hours. Naambia Mungu tie miguu. Nakuta Mungu amekupatia nguvu sababu sijazoea. Njia za Mungu hazieleweki. Praise the name of the Lord. Njia za Mungu hazieleweki. Na wache kuangalia mvua. Wache kuangalia the wind. Don't even look at the ground. Don't even look at anyone who is supporting you. Msiangalie nani anakusupport. Rekai turuta igongona rĩa ngoro citũ. Praise the name of the Lord. Praise and worship mnakuja hapa kila siku. But offer your sacrifice to God. Not to anyone, but to God. Huyu Mungu atatukumbuka siku moja. Huyu Mungu atakumbuka mtu siku moja. Hezekiah alipoona aliambiwa atakufa, he reminded God. Kuna siku utapiga magoti ukumbushe Bwana ya kwamba mwaka mzima nilikuja kesha zamani, nilitoa dhabihu ya kuomba na kuombea kazi yako isimame. Na siku hiyo utaona Mungu akikumbuka. Kuna mtu atakumbukwa siku hiyo moja. Praise the name of the Lord. Naweza kosa maneno mengi usiku wa leo, lakini ningeomba usiangalie vile watu wanafanya. Don't look at the wind. Wind ikienda side hii wewe unakimbia. Wind ikienda side hii unakimbia. Any waves that comes, please tulia. Angalia Jehova aliyekuita. Angalia Mungu aliyekuita. Muangalie yeye peke yake. Muangalieni yeye aliyefanya vitu zote ziwe. He is a maker of everything. He can make a way for you. Alichukua Stephen akambeba kwa upepo hivi, akampeleka mahali itamani aende. Alibeba Petro, alibeba Paulo katika bahari siku 14.
Waliokuwa waishe hawakuisha. Alimbeba na aliambia watu hao wasitoke katika merikebu, hawataisha. Bwana asifiwe. Alipotoka akaumwa na nyoka, wakafikiria akakufa, na hakukufa. Unaweza kuwa utapitia katika bahari imejaa mashida, imejaa matatizo, imejaa pale, lakini endelea kushikilia. Na hata kama utatoka katika hizo shida uingie katika shida ingine, endelea kutoa dhabihu yako. Endelea kusimama mahali Bwana alisamani usimame. Endelea kumlilia Mungu. Endelea kumuita. Ninajua atakuja siku moja. Kuna siku tutasimama hapa tutoe ushuhuda. Kuna siku mtanikumbuka kwa sababu ya yale Mungu atakuwa amewatendea. Kuna siku mtakumbuka niliwaambia kwamba tuendelee. So usiangalie mtu yeyote yule. Niliambia moyo wangu na ninaombea moyo wangu, mimi sitamuangalia mtu yeyote. Nitatoa kile Bwana aliniambia nifanye. Nitajitoa usiku na mchana. Nitasimamia kazi ya Mungu kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Nawaambia kuna Mungu mbinguni, wandugu na wadada. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Na yule Mungu unasikiaga atatusikia usiku wa leo. Yule alifanya vitu zote ziweze kuwa, huyo Jehova atatukumbuka. Na ninaomba akumbuke mtu usiku wa leo. Ninaomba akuondolee hiyo aibu. Ninaomba akutane na shida zako. Ninaomba akutane na kanisa hili la CFF. Bwana, kumbuka kanisa hili la CFF. Tunaombaga hapa kila Monday. Tunakujaga mikesha na kuomba. Watu hawanatuita hata majina. Kanisa ambalo wanaombaga sana. Tunaomba Bwana utukumbuke. Ukumbuke kila mzee kwa hii nyumba. Ukumbuke kila mama kwa hii nyumba. Umkumbuke, umuondolee aibu. Uondolee hii aibu kwa jina la Yesu. Bwana, tukumbuke usiku wa leo. Na kuita Baba katika jina la Yesu. You are our Father. Tunakuita Baba, utukumbuke. Remember mercy tonight. Remember mercy tonight. Oh God. Ndakinya gwaku na wanyamũkĩra. Oh God. Moyo wangu Bwana watamani kuona ukifanya. Mstari wa 6 unasema, sow your seed in the morning and evening, let your hand not be idle, for you do not know which will succeed, whether this or that, or whether both would do equally well. Praise the name of the Lord. Mimi sijui ni gani itakuwa. Sijui ni Monday gani Mungu atanikumbuka. Mimi nitaendelea kukuja Monday. Sijui ni maombi gani Mungu atasikia. Sijui kama ni ya Wednesday, ama ni ya Monday, ama ni ya Sunday. Bwana asifiwe. Anasema sow your seed in the morning and even in the evening. And Lord, usikubalishe kuwa idle.
Usikubalishe mkono wako usiwe unafanya kitu. Unanielewa? Msikubalishe mikono yenu isiwe inafanya kitu. Haleluya. Usikubalishe mdomo wako ukae bila kusikia neno, kusema neno, ama kusoma, ama kuomba. Usikubalishe. Do not allow your hands to be idle. For we do not know. Hatujui ni gani itakaye grow. We don't know which one will grow. Ya asubuhi shetani anaweza kuipiga. Praise the name of the Lord. Ya mchana anaweza kupambana nayo. Lakini ya jioni anaweza kushindwa. Anaweza pambana na ya siku ya leo Monday, lakini hiyo Monday ingine itaendelea. Anaweza pambana nawe Monday, lakini Wednesday ufike. Praise the name of the Lord. Anaweza pambana na wewe Sunday, lakini yasahau Monday huko. Akuombea tu. Kama Mungu amekunyamazisha kwa njia ile nyingine, amuka hii ingine. Bwana asifiwe sana. Wale Mungu amepatia neema ya kutumika, tumika, omba, soma neno, fanya kile, fanya kazi ingine. Praise the name of the Lord. Usikwame hapo, do something else. Saidia watu, jitoe. Just so. Panda. Zinaweza kuwa zote mbili. They can do well. And that is when your success will come. Praise the name of the Lord. Mordekai alipanda mazuri. Let me show you something. Let me show you something. Out of Mordecai. Bwana asifiwe sana. Number one, alisaidia the daughter-in-law. Alisaidia his daughter. Sababu alikuwa anamuita uncle yake. Praise the name of his nephew. Alimsaidia nephew yake. Akaingia kwa mfalme. Na hakushindania. Mordekai aliendelea kukaa kwa geti ya mfalme. Hakuambia Esther, nitoe kwa hii gate. Hapana. Haikufanyika. Bwana asifiwe sana. Akaona mfalme anataka kumalizwa. Akaambia kuna watu wanapanga njama ya kumaliza mfalme. Na hakuna mtu alikumbuka. Hakuna mtu alijua. Ni kupanda na panda. Praise the name of the Lord. Are you getting this, brethren? Lakini siku moja zote zilifanya kazi. Niwaonyeshe vile ilifanya kazi. Wakati Haman alisema ataua mfalme, ataua Mordekai. Bwana asifiwe sana. Wakati alisema ataua Mordekai, aliambia nani? Aliambia Esther. Na Esther wafanya nini? Waombe. Bwana asifiwe sana. Naye mfalme akakosa nini? Usingizi. Uangalie. Na Esther ametengeneza nini? Banquet. They are working together. Both of them. They are working together. They are working together. Praise the name of the Lord. Zote haziko pamoja na hazijafanyika kwa wakati mmoja, lakini zote wakati wa wewe kuinuliwa, wakati wa wewe kubarikiwa, wakati wa wewe kukumbukwa, everything will work together ili kuinue. Ninaomba vitu vikusanywe hivi. Kuna siku moja nina imani watu wa mji huu watakusanywa na Jehova wakuja waniinue. Kuna siku moja hivi watu watakusanywe wakuja wakusherehekee. Mungu atakusanya watu. Haya. Ninaongelesha mtu usiku wa leo. Tonight is a prophetic night. I wish somebody would get this prophet, a prophetic word tonight. Ya kwamba tusiangalie upepo, tuendelee kupanda. Everything will do it for good. Kuna siku mambo yote itafanya. Praise the name of the Lord. Bwana atabadilisha, itakuwa ni kama upepo wa kisulisuli hivi, ya kwamba haueleweki, lakini unakuja kuinua mtu, unakuja kubadilishia mtu maisha, unakuja kubadilishia mtu maisha. Kuna mtu Mungu atabadilishia maisha, hata kama leo unaonekana uko chini, hata kama umeitana na hakuna mtu anasikia.
Kuna siku utaitana, watu wote watakuja. Kuna siku utalilia Bwana, Bwana akusanya kijiji mzima. Kuna siku utaitana na Mungu naye atafanya watu watoke mbali kwa sababu yako wewe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kuna siku Bwana atafanya hivyo. Their time. Look at these brethren. Joseph was still in the jail. Unaona aliota ndoto, na alipoota ndoto ni ndugu zake tu walijua, na baba yake na mama yake. Halafu wakavamia jamaa. Angalia jirani yako, mwambie unaweza vamiwa. Watu wanaweza kukuvamia. Walimvamia mpaka baba yake akamwambia, hata mimi nafikiri nitakuinamia. Hapana. Ninaona akimwambia hapana, mimi sitakuinamia. Praise the name of the Lord. Na wakapanga njama, lakini hiyo njama hawakujua ya kwamba kuna hii mwimbaji aliimba ya kwamba kumbe ni coming back. Yani yale mambo yalipangwa, ilipokuwa inakinikurudia ilikuwa ni kuniinua. Praise the name of the Lord. Na Joseph akauzwa. Na alipouzwa, kabla hajauzwa alitupwa kwa shimo. Baadaye akauzwa na wakafikiria it is gone. Umesahaulika. Umesahaulika. Praise the name of the Lord. Kuna mahali watu wanakuwekaga unakuwa umesahaulika. Na nini joy Ngai no akandirikana. Niĩ nĩ njũĩ. Niĩ nĩ njũĩ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai no akaririkana kanitha ũyũ. No agatũririkana. Kũrĩ mũndũ ũkaririkanwo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Now, this is happening. Hata mke wa Potiphar akaingia katika hiyo kitengo. Bwana asifiwe sana. Akaenda jela. Watu wawili wanafanya kazi kwa mfano, wanakuja na wanaota ndoto. Kwa nini hawakuota wakiwa nje? Waliota wakati wameingia kwa Joseph, kwa jela. Wote walifanya makosa. Na Jehova anaweza ua mtu ili ainue mwingine. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaokoa wote wawili, the dreamers. But he decided to please, to show him his power. Tunaelewana? Naomba tu mnishike vizuri. Praise the name of the Lord. Huyu akaota, akamwambia wewe utakufa na wewe utarudi kwa mfalme. Na ukirudi unikumbuke. Jamaa alienda akasahau. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lakini Mungu alikosi mfalme aote na hakuna wa kutafsiri. Mungu atafanya siku moja. Mungu atafanya siku moja uwe na solution ya mtu fulani. Doesn't matter who. Lakini siku moja utakuwa na suluhisho. Ninaomba Mungu alete hitaji nitakao suluhisha la mtu, maisha yetu ibadilike. Maisha ya mtu ibadilike. Praise the name of the Lord. Joseph alikumbukwa hivyo ya kwamba mfalme akaota, wakashindwa na kutafsiri wote. The young man ambaye alirudi akasema kuna mtu alinitafsiria ndoto. Sinaomba Mungu akusaidie, akukumbuke tu. Wale ulisaidia, Mungu afanye tu akukumbuke. Wale nimesaidia siku nyingi walisahau na mimi. Usiku wa leo wanikumbuke. Usiku wa leo wakumbuke. Wasilale katika jina la Yesu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Tunawatabiria leo na tunawanenea mahali walipo. Wale tulisaidia sana, wale waliinuliwa na Jehova wakasahau na sisi. Tunaomba usiku wa leo ya kwamba wasipate usingizi, wasipate amani mpaka wakuje katika jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Kwa nini yasahau? Kwa nini yasahau? Ninaomba akumbushe usiku wa leo. Ninaomba akumbushe usiku wa leo. Naomba aote ndoto hata yeye katika jina la Yesu. Hata walio wakubwa siku ya leo, hata kama hawajaiota na wewe, naomba waote na wewe. Naomba waote na wewe. Hata kama hawakujui, naomba Praise the name of the Lord. Naweza kosa kuwahubiria mao. Mimi hata leo sitaki kuombea mtu. Mimi nataka ukumbukwe tu leo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mimi nataka uamini. I want you to just to believe. I want you to believe tonight. Hii si ile unahitaji maombi. Hii ni wewe ujiaminie. Uamini tu leo. Praise the name of the Lord. Uamini leo that I will not look at the wind. I will continue doing what I'm supposed to do. Hiyo ninafanyaga watu wanasikia vibaya. I will go on. Hii mikesha sitakosa kuja. I will go on. Kama ni kuomba unaombaga, I will go on. Kama ni kujitolea unajitoleaga. Ziwe ni pesa za partner, ziwe ni kujitolea fedha za kusupport kazi ya Mungu. I will go on. Kama kuna kazi unafanyaga, haijalishi kile unafanyaga, endelea. Bora usifanye mikono yako ilegee. Bora usifanye mikono yako ikuwe idle. Do something. Endelea kufanya kitu. Upande asubuhi na upande jioni, kwa sababu haujui ni gani itakao grow. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Mstari wa kwanza, Ecclesiastic. Nimesoma vile mimi na kusomea vile Mungu tu alinipatia. Nilianza kwa hiyo verse 5. Sasa ninarudi verse 1. Ecclesiastic 11 verse 1. Inasema nini? Weka ile inaongea cast. Hii inasema cheap. Shipping. Unajua shipping ni jambo nzito sana. Ni neno nzito sana, si ni kweli? Hii ni gani? New International Version. Hii inaongea. Unajua inasema shipping ni kitu kizito sana. Praise the name of the Lord. Tuwekee version nyingine. Haya, let's read it. 1, 2, 3. Cast your bread upon the waters, for you'll find. Casting your bread upon waters. This water is not the normal water. Hii water inasimamiaga watu. Are you getting this, brethren? Hii water ni watu. Kwa hivyo hawezi kuhesabika. You cast to them, for you will find it after what? So it is you. Just wake up in the morning, do something for people. One day you are casting your bread, your strength. Naambia watu nafanyaga ile kazi, hata kama ni ya mikono nitafanya. Kujitoa nitajitoa. Si kwa sababu yako. I am casting it to many people. I'm casting my bread. Praise the name of the Lord. I am casting what? My bread. And after many days, it will come back to me. Na hapo ndipo nasikia watu wanasema safari ulienda zitalipwa. Machozi ulilia watu itafanya nini? Praise the name of the Lord. Itapimwa hiyo machozi. Hallelujah. Kilomita zote ulienda. So angalia, uliza jirani yako, ulitumia kilomita gani kwenda kwa sababu ya watu? Haukwenda. Ulienda wakati unapata tu faida. Naomba Mungu atusaidie. Inaomba leo mtu Mungu amsaidie katika jina la Yesu. That from today you shall cast yourself out. Usiangalie upepo, cast yourself. Usiangalie mawingu, cast yourself. Panda asubuhi, panda jioni. Mimi sijasema pesa peke yake, nimesema maisha yako. Praise the name of the Lord. Jipande, jitume. Wacha kukubali mtu atukutume. Jitume tu. Nisaidie kuambia jirani, jitume tu. Hallelujah. Jitume tu. Praise the name of the Lord. Mimi nimekuja kuambia leo, Mungu atakumbuka dhabihu yako. Siku moja Bwana atakukumbuka. Na siku ya leo ndiyo siku yetu ya kukumbukwa. Praise the name of the Lord. Unajua kuna vitu zingine Mungu ananiongelesha mpaka nashangaa. Jana tukiwa pale rally, Mungu Aliweka katika moyo wangu ya kwamba natimiza hili neno leo. Bwana asifiwe sana. Nilipokuja hapa Mungu akaniambia it is a prophetic night. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Unajua tulipokuwa tunaimba, thank God for money. Tulipokuwa tunaimba, unajua ni vizuri kusikiliza maneno ile tunasema. Wakati mwingine tunachangamkaga na hakuna kitu tunafanya. We are not declaring anything. Wewe Bwana asifiwe. Ni kweli ama si kweli? But sometimes it's good to listen to the words we are declaring. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So it is, we are declaring tonight. Sisi ya kwamba dhabihu ya mioyo yetu itakubalika mbele za Bwana. Hata kama hatuna pesa za kulipia, hata kama tutahesabiwa, lakini Mungu akubali tu dhabihu yetu ikubalike. Maisha yetu itabadilika. Niko hapa kuambia, don't look at the sea weed. Usiangalie the upepo vile unavuma. Usiangalie mawingu. Usiangalie. Otherwise utadanganyika, utapanda. Otherwise hautafanya kile Mungu alitamani ufanye. Sababu utatuangalia hapa vile tunakuangalia. Uone environment si nzuri, uache kufanya. Uangalie uone ya kwamba si wakati huyo mtu haniongeleshi na vile nilikuwa nimemletea gift, pelekea yeye. That is what I mean. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ule mtu pengine ulikuwa naenda, kama wewe ni kijana, kuna msichana ulikuwa unataka kwenda kuongelesha, unasema vile amekataa kuniongelesha, hata Jehova hataki. Si Jehova hataki, ni wewe, ni lazima uende. Usiangalie mawingu. Si ndio tunafanyaga? Naona hata nilikuwa nimeweka hiyo ilikuwa kama wa Kenya, nione kama hata niongelesha. Hata kuongelesha ni wewe uende umuongeleshe. Wacha kuangalia hewa. Si watu wanaendaga hivyo ndio wanasema. Hey, Bwana asifiwe. Watu wanaangalia ground. Ground ni ya watu wa dunia. Wachana na ground ya Jehova. Si angalie jirani yako mfanyie hivi, mwambie wachana na ground ya nini? Ground ya Jehova ni tofauti na ground ya huku. Wacha kusikiliza ground ya hapa. Itakupoteza. Praise the name of the Lord. Ukikuja ground ya kesha kama hii, unasema yeye na vile inatangazwa kumbe. Unaenda nyumbani mapema. Bwana asifiwe. Mimi nataka ujiombee usiku wa leo. Katika John chapter number 7 verse 38. Tusome hapo. Maliza na hiyo. John, kitabu cha Yohana mstari wa 7:38. Najua leo umesimama. We are doing prophetically tonight. Hallelujah. Ya lazima mbadilishiwe maisha hata nyinyi. Bwana asifiwe. Tusome inasema nini? He who believe in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers. Ai. Umesoma vizuri? He who do what? Will do what? As the scripture says, out of his what? Will flow what? Everything that if you believe in God, this is what I'm saying, it will start flowing life from your heart, because you believe in the heart. Then the flow of life of those things. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The rivers of life itaanza kuflow. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo umeombea na hakuna kitu kinafanyika, rivers of life itaanza kuingia ndani ya hizo vitu. Praise the name of the Lord. Ezekieli aliambiwa tabiria hii mifupa. Kile alifanya ni kuamini Mungu. Aliulizwa hii mifupa inaweza kuishi? Akasema Mungu, wewe ndiye ninaamini na wewe ndiye unajua. Praise the name of the Lord. Si ndivyo alisema? It is you who knows. Wewe ndiye tu unajua. Kwa hivyo aliamini Jehova anaweza kufanya, lakini yeye hawezi kufanya. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Wewe na nguvu zako hauwezi kufanya, lakini yule aliyekusaidia, yule aliyefanya ukue uhai, The rivers of will start flowing in your life. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Flow of the rivers of life, of living water. Maji yaliyo uhai. Yaani utakuta vitu vimeanza kuchipuka. Kama haukuwa na utukufu unaanza kuja. Kama ni vitu vilikuwa vimekauka sasa vinaanza kuchipuka tena. Umeshaona kumekuwa na kiangazi na nyasi imekauka kila mahali. Lakini wakati mvua imenyesha, after 5 days, 10 days, unakuta nyasi imemea kila mahali. You just enjoy what is happening. Sinaomba Mungu asaidie ndani yako kuflow life. Uamini leo Mungu amefanya. Uamini maisha yako imebadilika. Uamini hiyo hali imekuwa nzito, imeondoka. Praise the name of the Lord. Naomba tusimame katika madhabahu. Uinue mikono yako mbele za Bwana. Usimuinulie mtu mwingine. Uamini katika jina la Yesu. Unaweza kusimama tu kwa madhabahu zote kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya